Hili ni eneo moja ambalo linasadikika kwamba ndio sehemu ambayo kama dangulo wamama wanatumia kufanya biashara zao za kuuza miili yao. Hiyo hali inapelekea watoto wanaona na wenyewe wanaenda kupractice. Maana tulipata habari kwa watoto wenyewe. Kwa tukashikana ofisi, baadhi ya eneo ni hii hapa.
Tunaendelea na msako nyumba kwa nyumba. Tukibainisha nyumba ambazo zinafanya madanguro, tutawachukulia hatua stahiki. Madanguro ambayo tayari tumeshayabaini, madanguro yote hayo yanafungwa mara moja, na wamiliki wa hayo maeneo tutawachukulia hatua za kisheria, kwa sababu hatuwezi kuwa na jamii ambayo inawaharibu watoto wetu.
Tulipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba kuna watoto wanafanyana vitendo vya ukatili, kwa maana vitendo vya kulawitiana. Tulifuatilia shuleni wiki iliyopita, tulibahatika tukahoji hao wanafunzi, tukapata uhalisia wa tukio, tukafanya mkutano wa pamoja pamoja na wanafunzi wa shule nzima. Pia tulipata ushirikiano mkubwa sana, tukabaini takriban wanafunzi 54 kwamba wanafanya nao vitendo vya ukatili wa kuingiliana kingono. Lakini hatukuishia hapo. Katika mahojiano na watoto wakatuambia kwamba haya mambo wanayaona kwenye madangulo. Basi tukatoa taarifa kwenye kamati ya ulinzi na usalama kupitia mheshimiwa wetu DC, mama yetu Halima Okashi, na alipokea vizuri, akasema hapana, lazima twende. Basi siku ya leo ndio siku ambayo mama alikuwa amepanga, ikabidi tuje na mheshimiwa DC kwamba na amejionea uhalisia kwamba kuna wanawake ambao wanatoka nje ya kwa Ruombo wanakuja kwa ajili ya hiyo biashara na wanafanya biashara ya kubadilishana, kwamba mtu anakaa wiki moja, wiki mbili, baada ya hapo anaondoka, anakuja mwingine, kuanzia yani biashara yao inaanzia 1000 na kuendelea. Lakini vile vile tukuishia hapo, pia wanaendesha biashara ya bangi. Tunaona jinsi gani vijana wengi wanakuwa affected na matumizi ya bangi. Kwa kweli tunajitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini naona elimu bado inahitajika sana kwenye ile eneo, kwani wakazi hapa pia wamekuwa waoga kuzungumza ukweli, wakihofia masuala ya kishirikina, kwamba naogopa nikisema mimi kesho naweza nikafa, nikisema labda mimi nitaonekana vipi kwenye jamii. Lakini wanaoathirika ni watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 7 mpaka miaka 12.
Aha.
Amani anaitanzie.
Mhm.
Hamisi anasema hivi tendeni huku, ndo anasema ndo eti anasema hivi eti kachuma kijiti.
Mm. Mm. Mhm.
Na ujuma Hamisi ndo akamuingiza wenzie
Kwenye nini?
kwenye matako.
Kamuingiza kijiti kwenye matako. Hajaumia.
Sijui mwenyewe Amani
Yeye na wewe umefanyaje? Naye kakufanyaje?
eti kaniingiza mdudu wake.
Kakuingiza mdudu wake. Hamisi ana miaka mingapi?
Sijui.
Mkubwa, yuko darasa la ngapi?
Watatu.
Yuko darasa la tatu naye. Mnasoma naye darasa moja. Kwa hiyo alikuwa anakuingizia mdudu wake kwenye matako yako au anaingiza wapi?
Kwenye matako.
Kwenye matako. Au ulikuwa haumii?
Naumia.
Umemwambia kwamba unaumia?
Eti ndo nikasema eti anapiga mzie.
Anasema?
Bila na kusema eti anapiga mzie.
Anasema atawapiga. Yeye nani kamfundisha Hamisi?
Sijui mwenyewe.
Umefanya mara ngapi kwa mchezo?
Mara moja mimi.
Wanafanya biashara za tuseme biashara za gongo, bangi, na pia kuna wanawake wanakuja kwa ajili ya kujiuza. Wenyewe wanaita kurusha. Jana tulikuwa kwenye kikao cha wazazi shule, tukaamua kwamba mabaa yote haya au vibanda vyote vinavyojihusisha na hii tabia vitolewe mara moja, vibomolewe na watu wakiwezekana wakamatwe.
Ambia mwenzake abomoke afuta anamuingiza.
Ah. Wanaenda kwa wanaingizana. Kwa hiyo anaambia mwenzake afanye hivyo. Hamisi kwa darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Na wengine wale wako darasa la ngapi au wanafanya huo mchezo?
La tatu.
La tatu. Nani anawafundisha huo mchezo? Sema uongo, sio? Mnapajua hapo hampajui?
Tunapajua.
Mnapajua. Panaitwaje?
Kwa pie.
Kwa pie. Hapa kwa pie wanafanya nini?
Wanakuja kulewa pombe hapo.
Ehe.
Wanavuta.
Wanavuta nini? Bangi? Ehe.
Wanacheza kamari.
Ehe. Na wakina mama huko wanafanya nini?
Wanauza pombe.
Ehe.
Wengine wanauza sigara.
Ehe.
Wengine wao wanaouza wanavuta.
Mhm.
Bwana, ni hayo mambo yaliyofanyika hapo shule.
Watoto wamefanya mambo yasiyokuwa ya nani hii ya maana, ni mambo ya kijinga. Hapo kikao kilipokaliwa jana hapo, watoto hao ni hata ni wadogo, ni darasa la tatu, wadogo sana, lakini ndio waliofanya mambo hayo ya kijinga hapo shule. Sisi unajua kwa wazazi sisi hatujui, tunasema labda wazazi watoto wako shule, wakifika shule kule kwenye uwanja wa shule bondeni huko wanafanya mambo yao ya kijinga. Unajua sisi hatujui wazazi, hatujui kabisa.
Hili ni kubwa. Hapo pana vituko vinafanyika ni vingi, na hususan watoto nao tuliokuwa nao ni malika ni madogo, lakini hapo watu wanajiuza. Dada zetu sio wanatoka huko wapi huko, maisha magumu, wakija hapo hawaangalii lika. Watu wanapofanya biashara zao za ngono, hata mtoto mdogo anaona.
Anaona bwana.
Hatimaye ndio tukapata janga shuleni hapo, watoto wanabakana tena jinsia moja. Kwa hiyo hili kama hili hivi, serikali wenzetu ngazi za juu mmeliona, tunashukuru Mungu kwenda likapungua.
Yaani mimi mwenyewe nakwambia siamini.
Onyesha video wakiona sasa washakunywa pombe zao wamekolea, wanaonyesha picha nyingine kwenye video hazistahili, na mtoto anachungulia nini kitakachofuata au kitakacho. Linauma, linauma, linauma sana.
Mimi nipo pale naona hawa watoto sasa hawa. Niwahi kumuita mtoto mmoja ni kwa sababu ya kupeleza kwangu. Watoto ni kwamba wanaangalia ile tukio. Unajua tena hawana mabanda kujificha. Wanaingia pembezoni tu mtoto, watoto wanaangalia. Akiona pale anaenda kumuita mwenzake, wanazidi kujaa. Sasa ile hali wakitoka watoto wakitoka wanaenda kwa pia shule nako wanafanya zile, wakajenga mpaka wakajenga maboma kule chini kwenye uwanja wa mpira kwa chini, ambaye tukafuatilia yale. Katika kufuatilia mwanzo pale tulipata watoto 8. Katika wale 8 walikuwa kwenda kupimwa, yule mtoto wa 8 yule ikawa hakuathirika. Wale 7 wote wameathirika na yule mmoja ndio athirika zaidi.
Ameathirika na nini sasa?
Yaani huku akipumua tu ni kwamba yani kwamba anatoa kinyesi.